Jumla ya mechi 160, mabao 521 yamefungwa katika awamu ya 33 dimba la kumsaka klabu bingwa bara Ulaya. Karibu tena, kipindi chako ni cha Arocho's Corner ambapo tunaangazia michuano hiyo klabu bingwa bara Ulaya. Zinasalia timu 16 katika mechi ambazo zimegaragazwa. Na kama kawa ndani ya kipindi cha Arocho's Corner siko peke yangu. Upande wa kushoto aliyekuwa mfungaji bora wa timu ya taifa Harambee Stars, nahodha wa kikosi Dennis Oliech. Mambo vipi?
Niko salama. Ukiongea about Harambee Stars, now we have a new coach, Benni McCarthy.
Kongole, kongole. Wamuonaje Benni McCarthy?
Tutaona, unajua huwezi sema, huwezi sema. Wacha tuone vile itakuwa, lakini amepata kuna ni federation mpya, so I think watamweka ni smooth, atakuwa na smooth transition.
Jush, karibu sana mwana Arsenali.
Asante.
Bado Arsenali wanang'ang'ania ama ushakubali?
Kwa calculator.
Kwa calculator kuna nini?
Tunaingia ile ya kutomasa tomasa.
Ya kutoka Satama, ni wanahope ni
Yaani bado una imani ama nipe kama una imani ama una imani?
Imani kidogo umefifia, ni kama tuliachilia kikombe. Sababu manake unaona Liverpool wamebakisha kama mechi chini ya mechi 10 na wanacheza enda kucheza mechi kama 7 nyumbani mwao.
Ndio.
Mechi wakicheza nyumbani kupoteza itakuwa rahisi.
Na unamuonaje kocha mpya wa timu ya taifa Harambee Stars?
Benni McCarthy alikuwa mchezaji hodari wakati wake alipokuwa anacheza na amepata accolades nyingi sana. Kama mkufunzi alikuwa mkufunzi mzuri sana wa Mazulu. Kule Uingereza pia alikuwa mkufunzi wa kusaidia kule Manchester United. Kwa hivyo experience yake itakuja kuisaidia Kenya sana. Na vile Dennis amesema kuna federation mpya. Najua atapata kazi yake imekatwa vizuri.
Bienvenue Monsieur Benni McCarthy ndani ya nchi ya Kenya. Na basi haraka haraka tuanze mechi zetu. Dennis Oliech, mechi ya kwanza PSV yuko nyumbani dhidi ya Arsenal.
Yep.
Inakuwaje?
Arsenal sahi wana ile moto walikuwa nayo ni ya last year, vile Saka ako na injury, wako hivi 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 hivi. Hiyo goal goal itaenda draw, lakini full game.
Jushman, wana Arsenali kwa sasa wanasutwa sana. Mechi hii unaionaje?
Tunacheza ugenini kule Uholanzi. Itakuwa mechi ngumu, kumbuka hatuna strikers wetu hawako. Kwa hivyo pale away itakuwa ngumu sana kupata goli, lakini mechi ambayo naona hatutapoteza, tutatoka na alama.
Thank you.
Kazi tutaimalizia kwetu nyumbani.
Jushman, Atletico Madrid anapiga dhidi ya Real Madrid.
Yeah. Yes, itakuwa mechi ngumu sana Fred. Ni mechi ambayo Atletico wamewazoea sana Real Madrid.
Unaionaje mechi hii?
Kama kuna timu inaenda kuibandua Real ni Atletico. Atletico 2, Madrid 1.
Dennis Oliech, ni Madrid derby, na wakati kuna Madrid derby dunia kule Uhispania, hasa jiji la Madrid la simama, inakuwaje?
Yeah. Hapo Josh, siko na we. Ukiangalia the last two games wamedraw 1-1 1-1. But Atletico wanafunga, Real Madrid wanafunga. Hiyo hata safe bet, enda tuweka tu bao 4 ama hata 5 goals zitaingia. Lakini kuwin huwezi jua cause wote wako number 1 na number 2 na Barcelona number 3, so itakuwa ngumu, lakini safe bet, enda mabao mingi.
Haya, na hatimaye kesho vile vile pia tunaangazia mechi mbili, Bayern Munich nyumbani dhidi ya Bayer Leverkusen. Inakuwaje Jush?
Mechi ngumu. Matimu hizi mbili ziwa zikikutana inakuwa ni fahali wawili, nyasi ndio itaumia. Mechi ambayo ubashiri wangu kwa utatoka goal goal na utakuwa sare.
Dennis, umecheza bara Ulaya, inakuwaje mechi hii kubwa hii?
Yeah. Hizo timu mbili sahii, Bayern wako number 1, Leverkusen wako number 2. Ukiangalia ligi ya Bayern zinaendanga over sana, zinaweza enda hata over bao 4, bao 5, but team number 1, number 2 definitely zinatokanga draw, but goal goal iko
Na Selena wewe Jushman, mechi Dennis kumradhi, mechi ya mwisho ambayo nataka tuangazie wiki hii ni mechi kati ya PSG kumradhi, nyumbani dhidi ya Liverpool.
ya Real Madrid, ya Real Madrid. Liverpool wako miguu moja Champions League, miguu moja England, so inaweza kuwa ngumu kwao. Au wanaenda away ni wa force draw vile tu Josh amesema Arsenal hawataki win away, sababu Paris huwezi wafunga home, so hawa wanataka draw, lakini wasipigwe ni magoli mingi cause wakikuja home itakuwa shida. Hawa naomba draw ya 0-0 1-1, alafu ni wakuja home wamalizie hiyo game ya home, washinde nini PSV wakiwa home.
Jushman, mchezaji Mohamed Salah amekuwa ndio ufunguo wa kikosi hichi cha Liverpool. Mechi anacheza ugenini kule Ufaransa.
Tumtarajie Salah kuikomboa kikosi ama inakuwaje?
Kabisa kabisa. Unajua wachezaji wa PSG wengi wao ni vijana chipukizi, lakini ukiangalia sana Salah na kikosi chake cha Liverpool wana uzoefu sana wa kuicheza Champions League na kupata ushindi. Licha ya kuwa wanaenda kucheza kule Paris, ni mechi ambayo ubashiri wangu kuwa watapata alama tatu muhimu na wataibuka na ushindi ya kama 2-1.
Jushman anaona ushindi mkubwa kwa mwana Liverpool. Santa sana mtazamaji kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner, na usisahau kwamba Odibets ndio mtandao ambao unazidi kutamba na kutaratamba kote nchini Kenya, na wanakupatia ofa kubwa zaidi, promotion babu kubwa, manake yote yule ambaye anawekeza shilingi 99 na zaidi kwa mechi ya single bet ama multi bet katika mechi za English Premier League, una uwezo wa kujishindia zawadi kocho kocho. Mega prize ni Toyota Noah ambayo inakuja, gharama yake ni shilingi milioni 2. Ekeza ndani ya Odibets na mambo yatakuwa sawa, manake Odibets tunakujali wewe.